A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ebu leo twende tukaone kisa cha yule msichana mchawi wa Mbagala rangi tatu. Huyu ndiyo yule msichana mchawi wa Mbagala rangi tatu. Sikiliza habari zake na sikiliza maelezo yake. Ni kisa cha kweli kabisa ambacho sio cha uongo. Kisa ambacho kimetokea, hakina uongo, sio kisa cha kutunga. Jambo la kweli kabisa juu ya huyu msichana. Ni hatari sana kwa huyu msichana. Tunaambiwa tuwe makini na watu. Usimuamini kila unayemuona barabarani, pengine labda ni mdogo ukahisi yuko sawa, au mzee ukahisi yuko sawa, au ni mjamzito kachoka ukahisi yuko sawa, au ni mgonjwa yuko taabani hoi ukahisi yuko sawa. My friend, kuwa makini sana. Katika dunia kuna maajabu ya ajabu ajabu yapo mengi. Sasa hebu sikiliza kisa hichi. Tunasema kisa hichi ni cha kweli, lakini kimetokea kwa ndugu yetu ambaye ni ndugu yetu katika imani, akijulikana kama Maalim Sikujua. Mara nyingi sana Kariakoo kuna shida sana ya usafiri, hasa zile gari zinazoelekea Mbagala rangi tatu na maeneo mengine kupitia barabara ya Kilwa Road kwenda maeneo ya Kisemvule mpaka Tuangoma, Vikindu, Kongowe na sehemu zingine za upande kama huo. Sasa sikiliza kisa hichi, akielezea anasema, nilikasirika sana siku hiyo kwa sababu gari nyingi za gerezani Mbande, gerezani Kisewe, ambazo hupitia Chamanzi Magengeni, siku hiyo zilikuwa zinakata ruti na kwenda Mtongani. Zingine zinaelekea Kijichi, zingine zilikuwa zinaishia Mtoni kwa Azizi Ali. Nilitamani siku hiyo niende kuripoti polisi kituo cha Msimbazi ili hatua zichukuliwe kwa madereva watovu wa nidhamu wanaotufanyia unyama huo. Isitoshe wanapandisha nauli mpaka shilingi 2000 kutoka Kariakoo mpaka Mbagala rangi tatu. Kwa kweli wanakera sana. Lakini wakati nalalamika juu ya madereva kukata ruti, kuna konda mmoja aliniita pembeni, akanambia, nitakubeba mpaka pale Mbagala Mission, hutalipa nauli. Lakini pale pale Mbagala Mission kuna magari mengi yanayotoka Tandika kwenda Mbagala, mengine yanatoka Makumbusho na Kawe kupitia uwanja wa Taifa. Yote hayo yanapita pale Mission. Mimi nitakuacha pale, kisha utapanda gari uitakayo uende zako nyumbani. Nilikasirika maana nilitaka niwahi nikaangalie tamthilia ya Ottoman Empire, lakini nilichemka kwa kuwa muda ulishaenda sana, nisingeweza kuwahi siku hiyo. Nilipanda gari ya Mbagala, ilikuwa tayari ni saa 5 usiku. Tulienda mpaka kufika maeneo ya Zakhem. Wakati niko ndani ya gari, nilichungulia nje dirishani, nikamwona binti mdogo sana anauza matunda. Nilimkadiria yule binti umri wake alikuwa ni kama ana miaka 15 hivi. Lakini wasiwasi wangu ni je, binti huyu mdogo anawezaje kufanya biashara usiku wote huo?
Anawezaje mpaka usiku huu anafanya biashara? Ni binti mdogo, mtoto mdogo. Nakumbuka ilikuwa ni usiku wa Jumanne. Niliamini kabisa kwamba na kesho yake alitakiwa aende shule. Lakini swali langu ni je, anawezaje kufanya biashara usiku wote na wakati huo huo anasoma? Hicho sasa kikawa kinanitesa katika akili yangu. Yote hayo ni maswali ambayo sikuwa na majibu yake. Ilibidi niteremke kwenye gari niende kununua ndizi na matunda mengine kwa yule msichana mdogo. Nilipofika nilimuuliza, we mtoto, samahani, ndizi shingapi? Yule msichana akajibu, mimi sio mtoto, maana hata wewe naweza kukubeba. Nikasema moyoni, kwa hakika mambo yamebadilika sana. Mdomo koma ni mjini, nisije nikatibua mambo mengine ikawa mtihani hapa. Basi nikamwambia nataka ndizi, nipe ndizi 5, shilingi ngapi? Akajibu 250 ndizi 5. Basi nipe tafadhali, naona ndizi zako nzuri mashallah, nipe ndizi 5. Basi akajibu akasema, hizi ndizi ni nzuri kama nilivyokuwa mimi mwenyewe. Nikaona du, hii sasa kumekucha. Nikamwambia nitakuwa na kuungisha siku zote, ila nichagulie ndizi nzuri sana, nitakuwa nanunua kwako siku zote, nitakuwa nakuja kununua kwako. Sasa nichagulie nzuri, na ningependa unipe namba yako ili tuwasiliane kibiashara. Yaani nitakapokuwa nakuja niwe nakuuliza, bana vipi, ndizi unazo? Kama unazo nashuka nachukua, kama hauna napitiliza. Basi akajibu, sina simu, lakini kama unataka kuwasiliana na mimi ninunulie basi kasimu kadogo kanachoitwa kiswaswadu. Nikamuuliza, kwani kiswaswadu ni shilingi ngapi? Akajibu ni 25,000 tu. Nikamwahidi kwamba nitamletea mwenyewe hiyo simu. Basi kesho yake tukaachana pale. Tukaachana. Lakini wakati nilimwahidi kesho nitamletea simu. Nikapanda gari ya Chamanzi, nikaondoka kwenda nyumbani. Nilianza kukipenda kile kitoto. Nikaazimia kwamba kama mbwai na iwe mbwai, nitafanya kila njia ili nikipate, maana kilinitia matumaini. Wanaume huwa wakati mara kadhaa huwa hawakati wanaume tamaa, yani hatuna tabia ya kukata tamaa katika jambo letu, hasa katika mambo maalum tunayoyataka, huwa hatukati tamaa wanaume. Sasa kama kawaida wanaume tulivyokuwa ni wagumu sana kukata tamaa, mwanamume yuko tayari kuto kukata tamaa katika jambo la maasi, anaendea jambo la maasi na anajua kabisa ile jambo sio jema, ni jambo la kimaasi, lakini atalihangaikia na asilikatie tamaa. Hivyo ndivyo tulivyo wanaume, haswa katika karne hii tuliyokuwa nayo. Basi ilipofika kesho, nikiwa maeneo ya home, niliamua kufunga safari kwenda pale Rangi Tatu nitafute simu ya bei rahisi ili nimpelekee kile kitoto, maana nafsi ilikisha nigeuka. Kiukweli yule mtoto alinionyesha matumaini fulani hivi, yani kama anaweza kuwa mke kwangu. Basi niende eneo la tukio. Sasa nilikuwa nimepanga niende eneo la tukio, manake ni kwa yule binti alipokuwa anauza ndizi zake. Basi Kweli nikaenda nikafika, na yule binti aliponiona tu alitabasam, kisha akaniambia karibu ukae. Kulikuwa na benchi, kibenchi pale pembeni, nikakaa. Akaniuliza simu yangu iko wapi? Nilimtolea nikampa. Akasema asante, Mungu akubariki, shukrani. Basi asante zilikuwa nyingi, akafurahi sana. Basi kumbe alikuwa ana laini yule binti, akatoa laini yake katika nguo yake, alikuwa ameifunga funga, akaiweka katika ile simu. Basi tuliongea tu kidogo kisha nikamuaga ili watu wasinishtukie. Akaniambia nipe namba yako, nikampa, akanibip, kisha akaniambia baadaye unipigie tuongee. Nikamwambia sawa. Ile natoka tu pale akanitumia SMS inasema, nina shida na shilingi 1000, naomba unisaidie na mimi nitakupa zawadi. Tazama, binti anasema nina shida na shilingi 1000, ninaomba unisaidie hii shilingi 1000, halafu na mimi nitakupa zawadi. Haya sasa, anataka kunipa zawadi gani huyu binti? Ni zawadi gani anataka kunipa? Hatutaki kisa chetu kiwe kirefu kikawaboa watu, MB zenu zikaisha bure mkataabika. Tunaomba tuishie hapa katika hichi kisa, alafu twende katika sehemu ya pili tukasikilize ni nini kilichofanyika. Zawadi ilitoka, aidha vocha ya 1000 alipewa. Hapo 1000 tunamaanisha ni 1000 ya Kitanzania, 1000 ya Kitanzania ambayo Kikenya ni sawa na kama shilingi 50. Yaani ni sawa sawa na mtu aseme ninaomba unitumie 50 katika simu alafu na mimi nitakupa zawadi. 50 ya Kenya ndio hapo tunamaanisha 1000 ya Tanzania. Kwa hiyo naomba unipe 1000 na mimi nitakupa zawadi. Haya, zawadi gani huyu mtu anataka kutoa baada ya kupewa hii katika message? Naomba fuatilia sehemu ya pili ili upate majibu ya kisa cha binti huyu biidhnillahil karim. Na inshallah nakuomba wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, hebu usiache kwenda kusubscribe, usiache kushare ili mradi na wenzako wapate kujifunza habari hizi biidhnillahi ilkarim. Mwisho kabisa naomba tukwambie kwamba tunavyo vitabu ambavyo vitabu hivi vimekuwa gumzo sana katika jamii ya wanaotazama chaneli yetu. Ni vitabu ambavyo vimeandikwa majina 30 ya Mungu. Ni vitabu vya dua. Wallahi dua hizi ukizisoma ni mujarrab sana. Tumekupangia majina 30 tu ya Mungu kuyatoa katika majina 99. Sisi mengine tumeacha, tumechagua majina 30. Haya majina 30 yana maana kubwa sana. Mfano, ukisoma jina la ya Allah utapata nini na ulisome kuanzia saa ngapi, muda gani? Mfano, ukisoma jina Assalam utapata utajiri, lakini je, ulisome kuanzia muda gani na ulisome mara ngapi, na baada ya kulisoma uliambatanishe na kitu gani? Haya ndiyo majina ambayo tumeyachagua. Watu wengi wallahi wanafanikiwa kupitia dua, lakini dua kupitia majina ya Allah. Walillahi alasmaul husna fad'u lahu. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri kabisa, muombeni kupitia majina hayo. Hapo sasa tumekuchagulia majina 30 tu ambayo ni majina mazuri sana, na kila jina lina maelekezo yake na lina matumizi yake. Sasa endelea kufuatilia hii kitu ili ujifunze matumizi ya majina haya na ujifunze namna ya kuyatumia. Ukeshe ndani kwako ukimuomba Mungu, na wallahi Mwenyezi Mungu atakupa. Haya majina tumeyadadavua katika kitabu chetu. Hakuna kitabu chochote utakachokikuta Kariakoo wapi kimeandika utaratibu huu, namna yanavyotumika majina ya Mungu katika kumuomba Mungu. Sasa kitabu hichi kinapatikana kwa sadaka ndogo tu ya shilingi 15,000. Sadaka hii ni kwa sababu tu ya kuweka bando ili tuendelee kukurushia mada mbalimbali za kuendelea kupata faida.
Sasa 15,000 utaituma katika namba zetu za simu na mambo yatakuwa sawa. Na pengine labda wewe ni Mkenya, unatamani na wewe kupata kitabu hichi na upo Kenya, basi unaruhusiwa kutuma pesa yako. Mkenya unatuma shilingi 800. Tanzania tunasema ni 15,000. Kwa Kenya utatuma shilingi 800.